Kwa majina naitwa Christina Moses Simfukwe, ni mkazi wa hapa hapa Isongole. Mimi kero langu la kwanza ni nani kuhusu vitambulisho vya NIDA. Tunapata changamoto sana ambao hatuna vitambulisho vya NIDA. Tuliandikisha, tumetafuta, tumeshindwa.
Tulia hapo hapo. Yule wa vitambulisho vya NIDA tulikutana kule yuko wapi? Kaingia mtini. Watu wako, yule mama wa NIDA yuko wapi?
Kabaki ofisini.
Kabaki ofisini. Mimi mkuu wa mkoa nimekuja hapa, yeye kabaki ofisini.
Shangaa mkuu tulikuwa naye.
Mpigie simu. Sawa. Mpigie simu. Mwambie aje hapa atoe majibu. Mpigie simu aje mama, wala msiondoke. Mimi nikiondoka aje atoe majibu. Mama, namba yangu umechukua? Mkuu wa wilaya. Mpe yule mama namba yangu. Mpigie simu sasa hivi. Naweka kwenye loudspeaker hapa tusikie. Pale kwenye microphone ya yule mama pale.
Tunasumbuka sana, hatukupata. Kila tukienda kuchukua mbolea wanasema lete namba ya NIDA. Tulizunguka, tukazunguka, tukafika mpaka Mtoni Migration. Wakasema muende Itumba. Sasa hatuna nauli. Tunaomba utusaidie namba zitoke.
Wewe hujapata hata namba ya NIDA.
Hamna.
Namba ya NIDA kama ulikwama mara ya kwanza,
Endelea, endelea Grace. Endelea. Kwanza waambie namba za NIDA zimefikia hatua gani na watafanya nini, unawasaidiaje wazipate wananchi namba za NIDA.
namba za NIDA kwa mtu ambaye alikuwa hajajiandikisha anatakiwa kuanzia kwa mtendaji, alafu anakuja ofisini kwetu kule Bomani kwa mkuu wa wilaya. Lakini kwa wale ambao walijiandikisha siku nyingi na wakawa wamekwama hawajapata bado namba za NIDA, wanatakiwa wafike ofisini ili mimi niwacheki kwenye mfumo na niweze kuwaambia kwamba kuna shida gani. Kama kuna shida yoyote anatakiwa analeta, labda kuna vifaa nitamwambia labda aje navyo viambata, anatakiwa niletee ili mimi niweze kufanya nani upya ili aweze kupata hiyo namba ya NIDA. Lakini kama vitambulisho vilishatoka kwa kata ya Isongole, vilishatoka na Itumba, ila waliojiandikisha kuanzia 2020 vitambulisho bado havijatoka, na vitambulisho vinatoka ni makao makuu, sitengenezi mimi hapa Itumba.
Namba zao waliojiandikisha namba zao zilishakuja hazijaja?
Kuna ambao namba zipo tunakuwa nazo pale ofisini, au saa ingine tuna print tunaleta kwa mtendaji, lakini mwananchi mwingine akiweza huwa anafika ofisini tunampatia namba yake.
Christina, ulijiandikisha?
Nilikuwa wa kwanza kabisa kujiandikisha.
Ulikuwa wa kwanza kabisa kujiandikisha. Ulijiandikisha lini?
Mimi nakaa hapa jirani hapa, niko karibu na ofisi ya kijiji.
Hapo jirani.
Niliandikisha kabisa, nilikuwa wa kwanza, nimetafuta nimeshindwa majina.
Sawa. Huyu unamjua? Diwani eh?
Wote naujua.
Diwani. Kesho, sawa. Kesho watu wote, wananchi wote hapa ambao walijiandikisha na ambao hawajajiandikisha, anasema wale waliojiandikisha, maana utaratibu wa kujiandikisha wanaujua NIDA, wanajua wanafanyaje. Wale ambao tayari walishajiandikisha, diwani pamoja na mkuu wa wilaya, kesho chukueni majina yao miapeleke. Hawa inawezekana nauli pengine za kwenda huko na wanakwenda mashambani kulima, kuvuna, muda wa kwenda bomani haupo. Muende majina yao kwa niaba yao, muende bomani kwa huyu kiongozi wa NIDA mpate majibu. Sawa ndugu yangu, mpate majibu yao, namba zao ambazo zipo mzichukue, mwarudishie hawa. Sawa. Christina, nilitoa namba yangu ya simu hapa. Mimi natoaga maagizo, maelekezo. Umechukua haya nayotoa, yasipofanyika mama niambie. Sawa. Mheshimiwa diwani, mkuu wa wilaya, fanyeni. Alafu Grace, nenda kaangalie kwenye data bank yako, anza kuandaa Isongole NIDA namba zao ni zipi, ziweke wazi kabisa ili kusudi wakileta majina hawa usiye tena ukachukua wiki kusema kwamba unaanza kutafuta jina liko wapi liko wapi. Waletewe majina yao, au uende ukaprinti kabisa hizo namba, hawa waanzie kwako, waje wazichukue za Isongole zote, waje waende kwa, kama ni kwa mtendaji, kama ni kwa nani, wakutane hapo wasomewe.
Na wewe ukiwepo au mtu wako, sawa?
Sawa.
Wananchi tumeelewana?
Ila huyo Christina naomba niondoke na jina lake nika.
Christina, mpe jina lako aondoke nalo hapo. Tena andike sasa hivi. Uchukue na namba yake ya simu. Jamani wananchi tumemaliza eh?
Basi wale ambao wote mna matatizo ya vitambulisho, naomba kwa mtendaji saa 2 kesho